Kuna bango kwa siku hii ya leo ambalo limeonekana kutrend sana kwenye social network ikiwemo Instagram mara baada ya wambea kadha wa kadha kuweza kuliposti na limepata comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Bango hilo ukiliangalia vizuri kabisa utaona sura ya Harmonize lakini pia Kajala akiwemo ndani ya hilo bango. Alafu sasa limekaa kimaudhui fulani hivi ambao ni matata kidogo, na watu wakaanza kujiuliza ni nani ambaye atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kulitengeneza bango hilo hapo, lakini pia kuliweka pale mahala ambako lipo. Bila shaka bango hilo linaonekana kuwepo Dar es Salaam. Mijadala imekuwa mingi sana na watu wameuliza vitu vingi sana na story nyingi zimeibuka. Bado hawana uhakika ni Harmonize ambaye amehusika ama Kajala ndiye mhusika wa kuandaa bango hilo, na sidhani kama kuna mtu tu kutoka mahala kokote akaamua kutoa pesa zake kutengeneza bango kama lile na kuliweka pale ambapo lipo. Hata kama ni ushabiki, ni kitu kigumu hasa kwa mtu tu wa kawaida kuweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu bango kama lile ambavyo lipo na likiweza kutengenezwa na kufikia hatua ya kuwekwa pale ambako lipo ni zaidi ya milioni 5 za Kitanzania. Hivyo sidhani kama ni mapenzi tu ya kawaida ya kishabiki mtu atengeneze tu from nowhere akafanya kitu kama kile pale, bali watu wengi pia wamehisi hivyo na kudhani huenda ikawa ni upande either wa Harmonize ama wa Kajala ndio wamehusika na kuweka bango hilo pale ambapo lipo. Lakini sasa Harmonize kama kawaida yake hajawahi kuishiwa trend, na kwenye vyombo vya habari kila siku karibu kila vyombo vya habari huandika jina lake kwenye vichwa vyao vya habari. Na kupitia Insta story ya Harmonize leo hii kuna posti ama chapisho ambalo ameliandika la maneno ambalo tena limeonekana kuunganisha kile kitu ambacho kinaonekana kutrend kuhusiana na bango hilo ambalo lipo hapo kwenye hiyo barabara. Ameandika hivi Harmonize kwenye Insta story yake kwamba you can see me, alafu akaweka emoji pale kama kucheka na kimtu fulani kimevaa suti ya purple. Trust me, I'm not happy 100%. Everyone knows in the gang I miss you. Yani akiwa na maana ya kwamba unaweza ukaniona, niamini, lakini sina furaha, siko na furaha kabisa. Kila mmoja anajua kwenye gang langu ama kundi langu ya kwamba nimekukumbuka na kumisi sana. Ni nani huyo ambaye Harmonize amemwandikia ujumbe huo? Kwa hiyo sasa hii imekuwa ni kama trending moja ya hatari. Ni kwamba Harmonize anajaribu kumvuta tena Kajala ama imekuwaje? Na tunafahamu ya kwamba Harmonize amekuwa kwenye mahusiano na mastaa tofauti tofauti ikiwemo Sara, lakini pia Jacqueline Wolper. Sasa ni nani huyu ambaye amemmisi? Kama sio Kajala ni nani tena? Ni Wolper ama Sara? Lakini pia tukumbuke kwamba Harmonize ameonekana kuongozana mara nyingi na wapenzi wake kwenye mambo tofauti tofauti, hasa pale ambapo amekuwa akihitajika sehemu za hadhara ikiwemo kwenye press conferences. Sasa kwa hivi karibuni hizi shughuli ambazo amekuwa akizifanya hapa, ikiwemo ile sherehe ambayo alifanya pale Mlimani City akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, ile alifanya kama party tu, japokuwa siku yake ya kuzaliwa kwa imeshapita. Hakuongozana na Brianna, na kitu ambacho sio cha kawaida kwa Harmonize kwa sababu amekuwa akizoeleka kuonekana na wapenzi wake kwenye matukio tofauti tofauti ambayo huwa yanafanyika kwenye sehemu za hadhara, ukiachana na yale maeneo mengine ambayo huwa yanakuwa ni private kidogo. Sasa imekuwaje? Ni kwamba ameshaachana na Brianna tena ama ni kitu ambacho anatengeneza attention tu Harmonize? Haya sawa, mimi sina neno, lakini sipo peke yangu studio, nipo na Tifan Habib ambaye naye pia ana neno lake kidogo kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea mtandaoni juu ya bango hilo la Harmonize pamoja na Kajala. Eti Tifan Habib, unalionaje swala hili hapa? Unaweza ukatoa maoni yako kidogo juu ya kitu ambacho kina trend kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala?
Actually tu katika kuzungumzia hili bango ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii bana, Harmonize ni anaonekana kuwa yani umwaka ni anatengeneza trending mbalimbali ambazo zinatuvuta sisi pia wafuatiliaji wa mambo hususan ya entertainment kuwa tujue nini kinaendelea. Kwa hiyo kwenye maoni kuhusiana na hilo hapo bango, sidhani kwamba Kajala maybe anaweza akawa ndo the one ambaye ametoa hela za lile pale bango. Maybe Harmonize mwenyewe ndo ambaye amefanya huo mchongo mzima, yani naweza nika comment like that.
Kwa hiyo Harmonize kwenye hili sakata anaweza asipone kabisa, kwa sababu Hata comment za mashabiki wengi zinaonekana kama kulala kusema kwamba Harmonize akawa ndiye muhusika, huenda akawa ndiye muhusika ambaye ameandaa bango hilo hapo. Sisi bado tunachunguza, hatuna uhakika 100% kama Harmonize ndiye muhusika wa bango hilo ambaye ameliandaa bango hilo hapo, lakini na sisi tunafanya uchunguzi wetu, na Mchoma Sindano ambaye huwa anafanya kazi hiyo atatuletea ripoti zikiwa na fakti zote, na kisha tutakujuza wewe ambaye unatutazama na kusikiliza kupitia Msasa Media kama upo YouTube. Ni vyema ukasubscribe kama haujasubscribe, ili tu pindi ambapo tutaupload video ama taarifa nyingine yoyote ile kwenye channel yetu utapata kujuza kwamba Msasa tayari tumekuwekea jambo, hivyo uje kulitazama. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote unatupata kwa jina lile lile la Msasa Online. Jina langu ni Nasri Tanzania kama ninavyofahamika kupitia Instagram, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.